MCL Digital.
Maafisa mipango, maafisa maendeleo ya jamii 50 kutoka halmashauri 22 Tanzania bara na ofisi ya Rais TAMISEMI wanapatiwa mafunzo ya uandaaji wa bajeti wenye mlengo wa kijinsia wenye kutatua baadhi ya changamoto za watoto wa kike na makundi mengine mkoani Morogoro. Akizungumza katika mafunzo hayo mkoani hapo, ofisa kitengo cha habari na mawasiliano wa TGNP Mtandao Tanzania Deotemba amesema kuwa watendaji hao wanapatiwa mafunzo hayo kwa siku 5, ambapo ni kipindi cha bajeti ya kuanzia miaka 2016 2017 na mwaka 2019 2020. Idadi ya halmashauri ambazo zitatenga bajeti kwa mlengo wa kijinsia zimeongezeka na kufikia 5.
Morogoro kwa ajili ya mafunzo ya watendaji wa halmashauri ambao ni maafisa bajeti, maafisa mipango na maafisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri 22 ambazo TGNP tunafanya nazo kazi. Na TGNP tunafanya kazi na zaidi ya halmashauri hizo, lakini kwa sasa hivi tumekutana halmashauri 22 hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapitia zile nyenzo au tools za kutengeneza bajeti na kuweka nguvu katika eneo la uandaaji wa bajeti yenye mrengo wa kijinsia kwa ngazi ya halmashauri. Na tumeona kwamba kwa sababu hawa ndio watu wa bajeti, ndio ambao wanatengeneza bajeti kwa ngazi ya halmashauri, ni lazima tuwapitishe tena haraka haraka kwenye maeneo yale ya muhimu ili tuweze kukubaliana vitu vya kuingiza kwenye bajeti za halmashauri kabla bajeti hizo hazijapitishwa.
Naye mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali TAMISEMI Dennis Londo amesema kuwa mashirika hayo yamekuwa na mchango mkubwa kwa taifa katika kujibu kwa jamii, iwe miundombinu na maji na barabara.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yana mchango mkubwa kwetu, kwa serikali, lakini kwa taifa pia, kwa sababu ni mjumuiko wa Watanzania, wananchi wetu pamoja na rafiki zao ama partners ambao wana lengo la pamoja katika kujibu changamoto ambazo zinatukabili kama jamii, iwe maji, iwe elimu, iwe miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi wananchi hawa wanapokuja pamoja na kuwa sehemu ya majibu ya changamoto ambazo zinatukabili kama serikali, kwetu sisi ni faida moja kwa moja kama sehemu ya taifa letu.
Kwa upande wa mshiriki wa mafunzo hayo, afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya Muheza mkoani Tanga, Potina Guga, amesema kuwa baada ya mafunzo hayo kazi iliyopo mbele yao ni kutoa ushauri kwa mkurugenzi wa halmashauri, kamati za halmashauri na madiwani katika kuongeza bajeti.
Kufuatilia zile kamati za MTAKUWA, kuhakikisha kwamba tunazifuatilia na kuzisimamia ili ziweze kufanya kazi zao vizuri kwa ufanisi. Tupunguze unyanyasaji na ukatili wa kijinsia hususani wanawake na watoto. Pia kupunguza angalau kwa kiasi kikubwa mimba za utotoni na hasa wale wanafunzi ambao huwa wanakatishwa masomo yao, haswa watoto wa kike wanaosoma shule za msingi na wanaosoma shule za sekondari. Wanapokatishwa masomo yao wanashindwa kuendelea kumaliza. Kwa hiyo kuweka mkakati sasa wa kuhakikisha kwamba watoto wote wanaosoma mashuleni kuanzia shule za msingi hadi shule za sekondari, hasa wa kike, wanamaliza masomo yao vizuri.
Akifunga mafunzo hayo, mkurugenzi idara ya uratibu wa sekta ya TAMISEMI Dr. Andrew Komba akawataka watendaji kutojidharau kwani ni watu muhimu.
Kwamba msije mkajiona nyinyi kwamba ni watu wa kawaida sana. Ukienda kurefer katika theory of change au transformation theory, nyinyi ni wasomi, utagundua kwamba kundi la wataalamu ndilo kundi linaloaminika katika kuleta mabadiliko katika scenario zozote zile. Yeah. Why? Because these are the people which possess the right wisdom through transformation process. Kwa hiyo hata ukiniambia sijui nilipeleka ikakatwa, hapana. Yaani wewe lazima ujue kwamba wewe ndio mtaalamu unayepewa kazi ya kuandika mwisho kitabu cha bajeti, si ndio? Sasa inawezekanaje mtu unayepewa kazi ya kuandika ndio wewe unasema kwamba jambo ninalotaka mimi liliondolewa katika kitabu cha bajeti? Haiwezekani.
Subscribe MCL Digital.